Chap yo, hapa ndo Majengo sokoni, kama ambavyo huwa unamsikiliza ama unamtazamaga Monii Centrozone kutoka Dodoma akiwa anasema kwamba anatokea Majengo sokoni. Sasa ndio ile eneo kama ambavyo unaona short, niko na washikaji hapa. Inakuwaje mzee?
Kama kawaida babu.
Mzuka?
Mzuka babu.
Wanakuitaje?
Mimi kwa jina langu mimi naitwa nani Martini babu.
Ah, Martini, wewe ni mkazi wa hapa Majengo sokoni?
Ndiyo babu.
Ah, unamfahamu Monii Centrozone?
Moni simuelewi babu.
Umesikia?
Simpati.
Monii Centrozone bado hajafahamika ingawa ni mtoto wa hapa anafanya vizuri kwenye game lakini bado hajafika kwa huyu mshikaji. Okay, Majengo hapa changamoto ipi ni kubwa sana hapa sokoni?
Kwa kama kitu gani yani labda sijakuelewa.
Yani issue ambayo ni ngumu sana, yani kero ya hapa ni nini hapa Majengo sokoni?
Babu, issue zenyewe zimekuwa ngumu sana babu yani. Issue ngumu yani kama mishemishe tu ajira kwa vijana yani imekuwa ngumu sana.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo ajira ndio mchongo.
Ndo mchongo wenyewe.
Eh bana, umesikia brother anasema ajira ndio mchongo. Niongee na huyu mwingine, mambo ni aje mzee?
Safi blaza.
Freshi?
Fresh.
Wanakuitaje?
Wananiita Aswedi Abubakari.
Nani?
Aswedi.
Aswedi Abubakari.
Eh.
Ah, okay. Eh bana, wewe ni mkazi wa hapa?
Hapa hapa Dodoma.
Mishe gani unafanya hapa?
Mimi napiga misha one way blaza.
Ah, one way maana yake nini?
One way kule one way yani nani?
Ah, ni sehemu panaitwa one way.
Yani sehemu panaitwa Anway yani.
Ah, mimi ni mgeni kidogo huku, kwa hiyo napiga story na washikaji hapa. Twenzetu nikuonyeshe Majengo sokoni kama hivi niko. Hey, brother nakuaje?
Shwari kwema kabisa.
Kwema? Wanakuitaje?
Ni Hamisi USA.
Ah, Hamisi. Eh bana Hamisi, hapa Majengo sokoni wewe ni mwenyeji?
Kidogo mwenyeji.
Ah, okay. Unamfahamu Monii Centrozone?
Oh, hapana.
Eh. Monii Centrozone bado hajafahamika huku Majengo sokoni, lakini kama unavyoona hivi, kama unaitazama muda huu, hii ndo Majengo sokoni, na kama unavyoona akina mama wanauza hapa kwenye biashara zao za vitunguu and all that. Mama, jamani, shikamoo mama.
Marahaba mzima.
Mzima, unaitwaje mama?
Naitwa Sofia Samila.
Sofia, wewe unafanya, naona unafanya biashara zako hapa Majengo sokoni. Changamoto ipi ni kubwa hapa Majengo sokoni kwa kina mama kama nyinyi mnaofanya biashara?
Biashara kiujumla ni ngumu sana.
Ah, okay.
Biashara ni ngumu sana, haitoki, tunashinda tumekaa kama unavyotuona, hali si shwari.
Okay. Biashara sio rahisi, umemsikia mama amesema hivyo, lakini nataka nizungumze na mama mwingine. Mama, habari za saizi?
Salama za kwako.
Kazi inaendaje biashara?
Ah, biashara ngumu kaka.
Jamani, biashara ngumu. Kila mmoja anasema biashara ni ngumu. Hebu niambie, wangekuja watu wa serikali hapa ungewaambia nini wakirekebisha hapa Majengo sokoni?
Sijui niwaambieje jamani, waturahisishie, labda biashara zetu zitakuwa zinaendaenda kidogo.
Ah, okay.
Eh.
Mama, habari za saizi za biashara? Kwema?
Kwema.
Hebu tuambie wanakuitaje?
Eh?
Unaitwa nani?
Naitwa Paulina Mike.
Ah, wewe ungeambiwa labda Ankali Magu angekuja saa hizi akakwambia kwamba akurekebishie kitu kimoja hapa ili biashara ziende sawa. Ni nini mngetaka akirekebisha hapa Majengo sokoni?
Kwa kweli sijui.
Yaani?
Turekebishie.
Ehe.
Hapa tunapigwa na jua, jua letu mvua yetu.
Okay.
Mimi nafikiri hicho ndicho cha msingi, serikali tuangalie, ituonee huruma. Mvua ikianza kunyesha hapa biashara zetu zinaoza, nyanya ikinyeshewa inakuwa sio nyanya tena.
Ah, okay.
Kwa hiyo sisi tunachoomba serikali tuangalie kwa jicho la huruma, tunauzia juani, mvua ikianza kunyesha ni yetu. Atuangalie hata rais huko aliko anatusikia, anatuona.
Okay. Umesikia eh? Kwa hiyo issue ni kwamba huku juu kama unavyoona pako ni patupu yani. Hakuna, sio kama ambavyo tumezoea kwenye masoko mengine. Ukienda pale Machinga Complex kwa Dar es Salaam na sehemu nyingine nyingine, sokoni wani kwa Arusha, sijajua Mbeya pakoje, lakini umesikia wanasema kwamba uwazi yani huu hapa ndio warekebishe, kwa sababu kama unavyoona ni nyanya sasa zikipigwa na jua muda mrefu tena wateja inakuwa issue kuweza kununua. Eh bana, hii ni Majengo sokoni na kutembeza kwa kina Monii Centrozone, ingawa washikaji wengi wanasema hawamfahamu Moni. Unamfahamu Monii Centrozone? Eh, picha linaanza. Eh bana brother, nakuaje? Mzuka?
Lukash.
Wanakuitaje?
Naitwa Chazi.
Mimi naitwa Grayson, natokea East Africa TV. Nataka tuongee kidogo. Unamfahamu Monii Centrozone?
Hapana.
Haumfahamu?
Simfahamu.
Okay, mama shikamoo.
Marahaba.
Mama wanakuita mama nani?
Mama Esther.
Mama Esther, ungekutana leo na Rais Magufuli ungemwambia akurekebishe nini hapa Majengo sokoni?
Angeturekebishia, tuko juani, kali ngumu.
Kwa hiyo kumbe ni ngumu hali ya jua hili.
Eh.
Haya, poa poa. Bado nazidi kupiga story na watu wa Majengo sokoni anapotokea Monii Centrozone, lakini umesikia kwamba hawamfahamu wengi sana, afu wengi wanakimbia. Blaza, inakuwaje?
Unakimbilia wapi? Njoo tuongee mzee. Fresh?
Fresh.
Wanakuitaje?
Mimi Shabani.
Eh bwana, unamfahamu Monii Centrozone?
Hapana.
Picha linaanza. Anyway, blaza hapa ni wewe ni mwenyeji wa hapa?
Ah, mimi.
Ah, ngoja kwanza, hold on. Kuna surprise hapa. Mambo?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Kidoti na kama Kole.
Kidoti. Hatari, unamfahamu Monii Centrozone?
Ndio namjua.
Ah, unamfahamu kama nani? Ni rais? Ni rais wa nchi au nani?
Ni msanii wa Dodoma.
Ah, wewe umemjuaje? Mbona watu wengi hawamjui na wakati ni eneo lake ile?
Nimemjua kwa nyimbo alimba na Roma.
Mhm. Ah, usimsahau mchizi.
Yes, usimsahau Mchizi Moon.
Man. Yaani hii ni hip hop alafu anayemjua wanaume hawamfahamu Moni na ameimba hip hop alafu msichana anamfahamu. Hongera sana isi.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Dadi Kidoti
Nikumbushe. Ah, Dadi Kidoti. Nyumbani ni maeneo haya hapa.
Makole.
Ah, asante sana eh. Eh bana, kati ya kadhaa ambao nimewauliza, mmoja anamfahamu Monii Centrozone kwamba ni msanii wa hapa. Kwa nini wengine hawamfahamu? Sijui, lakini moja ya changamoto ambazo wanazisema watu wa hapa Majengo sokoni kama unavyoona ni huku juu hapa jazibwa. Kwa hiyo biashara kama hizi za nyanya inakuwa ni tabu kidogo kuweza kufanya, kwa sababu jua likizipiga kibiashara inakuwa haiko sawa ukilinganisha kwamba hazitoki sana biashara. Hii ni Majengo Sokoni, Grayson Gideon, asante sana, na bado tunaendelea kukutembeza eneo hili la Majengo kuona mambo mengi mengine mengi sana. Fuatana na mimi. Okay, pakutokea wapi? Tutokee huku. Alafu tuzunguke hivi. Yes, yo, Majengo sokoni. Chap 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 chap. Eh bana, kama unavyoona hili ndio lango jingine la kutokea Majengo sokoni. Kama ambavyo nimekutembeza eneo hili, nadhani umeshapajua sana. Na niko na brother hapa, namuona anafanya biashara yake hapa ya machungwa. Brother, kwema lakini?
Kwema, hali vipi?
Poa poa, nakuitaje?
Naitwa Ali.
Ah, unaitwa Ali?
Naitwa Ali.
Okay, Ali, hebu tuambie biashara ikoje hapa Majengo sokoni Dodoma?
Biashara ngumu sana yani.
Okay. Kitu gani kinaifanya inakuwa ngumu?
Hali ya hewa tu hela hamna.
Okay. Ah, sasa ni nini ambacho ukikutana na serikali ungetaka wakifanye kwa hapa sokoni?
Sasa ndio utawafanyaje? Utawaambiaje?
Ah, nini ambacho unahisi serikali Ah.
Maana hela ndio ziko kwa wananchi. Hela zingekuwa kwa wananchi tayari tungepata hela. Kwa hiyo hela iko serikalini.
Kwa serikali iachie hela.
Iachie hela.
Asante. Eh bwana, niko na washikaji huku kibao. Wa kwanza kaniambia kwamba serikali iachie hela. Sijajua huyu ataniambia nini. Majengo sokoni hapa. Brother, kwema? Saa hizi dada, anaongea na simu. Haya, naongea na nani? Na mama. Ngoja niongee na mama jamani. Mama kwema? Mimi naitwa Grayson, natokea East Africa Radio, Dar es Salaam. Nataka niongee na wafanyabiashara hapa Majengo sokoni. Kwema? Wanakuita mama nani?
Mama Husna.
Mama Husna. Mama Husna, unafanya biashara gani hapa? Zipo nyingi.
Nauza pilipili hapo, malimao, matango, karoti.
Kama mama ambaye ni mfanyabiashara, changamoto gani kubwa hapa Majengo sokoni?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto kubwa ya biashara yani zinatembea kidogo kidogo sana.
Okay.
Changamoto nyingine kama sisi hapa wafanyabiashara wa hapa sokoni, yani baadhi yani wako wanafanya biashara kwenye kimvuli, kama sisi hapa tuko juani.
Okay.
Kama hivi masika sasa hivi yani inakuja, yani tutatabika sana hapa, uwaga maji yanajaa hapa, yani tafrani tu yani.
Ah, okay. Kwa serikali wito wako ni nini kwake?
Tulikuwa tunaomba manispaa na si watu waangalie upande huu hapa ambao tuko ubavu wa soko. Japo na si wangeturuhusu basi hata tuweke vimvuli. Ili na sisi tuwe kama upande ule wa kule kwenye maharage wenzetu wako kwenye vimvuli wameweka mabati. Kwa hiyo hata wakati wa mvua wenzetu wanafanya biashara tu kwa uhuru. Kwa hiyo na sisi hapa tulikuwa tunaomba upande huu hapa na hapa ndani watu angalie, mkurugenzi atuangalie, wa viongozi wa soko watuangalie watu wa hapa sokoni, na sisi hata kama hata kulipa ushuru tuko tayari kulipa.
Okay, asante sana mama eh.
Asante.
Haya bana, umesikia changamoto hizo za wana Majengo. Sasa ni time ya kwenda kuangalia mtaa ambao anaishi Monii Centrozone. Tuangalie kwa nini watu hawamfahamu huo mtaa, watu wanamfahamu. Endelea kuwa na mimi, hii ni Majengo Sokoni.